Mje mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake. Hatari. Kumekucha na makucha yake, nakwambia kumekucha, eka eka kashkashi, ili mradi tu tafulani, nakwambia mambo ni mengi, muda mchache basi watu hatuelewi, vichwa vimevurugika. Saizi wenye kukopa kwa mangi tunaenda kukopa mama, wenye kwenda gengeni saizi kusumbua gengeni kwenda kuomba nani nyanya, niongeze basi, niongeze hata nyanya moja kitunguu, ndo tunaenda mama saizi, najua hili linavyowaka. Tulokuwa hatujaachiwa kodi za meza saizi nakwambia ndo tunaluona, nakwambia tushachemsha miogo, tushakunywa chai. Hiyo tunauawinga mpaka usiku, mume akirudi anarudi na hela na unga wake kidogo na fungu lake la dagaa, unanunua mafuta tena kama ndo mkaa unakalangiza. Ambao tena tumeachiwa hela nyingi na mabwana zetu na waume zetu, nakwambia basi pambe tu. Mimi mchana spiki nanunua kidali, chipsi kuku nakula, nakaa mguu juu naangalia TV. Mupo? Wewe uogopi? Hii. Basi bwana, leo nimemleta huyu mwenye mashavu kama panyabuku. Dada ana mashavu huyu kama panyabuku. Tena panyabuku mimi naona afadhali. Kuna panya fulani wale sasa hivi wamezagaa sana kwenye majumba mengi, wanaitwa Noa. Wakorofi hao, wanasumbua hao panya, afu wana mlio fulani chui chui chui, wanasumbua kweli kweli, mlio wao unakera. Ndo huyu ana mashavu kama panya Noa, hatari. Huyu mdada bwana kawachefua watu kwenye mitandao, kawachefua watu nakwambia, kawakera hatari. Maana mpaka mimi mwenyewe kanikera. Mimi mwenyewe kanikera. Hata kama anajifanyia mtoto wa mjini, sio kwa utoto wa mjini huo. Kwa utoto wa mjini gani alikuwa nao yeye mpaka akere watu kiasi hichi? Huyu dada bwana kawaambia watu kwamba hivi yeye bwana haachwi. Juzi kafanya interview juzi kati akawaambia watu mimi siachwi. Mimi sina sifa ya kuachwa. Mimi nina mshepu, mimi nina sura, na hayo mashavu yake mnayoona kaka fisha nyama. Mimi nina sura mama, mimi sijui na shepu mama, mimi sijui na kitu gani, kwa hiyo kuachwa kwangu mimi ngumu. Mimi mtoto wa mjini, mimi siachwi, mimi mume namwacha. Huyu bi Mwanaheri anasema yeye bwana akimchoka anamwacha, lakini sio yeye aachwe, yeye bwana wake hawezi kumwacha. Bwana wake anaye anatamba naye. Hivyo yani. Bwana anaye, bwana anatamba naye. Na bwana mpaka amchoke yeye ndo amwache, lakini yeye aachwi. Aachwi kutokana na nini? Kasema yeye ni piskali na ndo maana aachwi, yeye ni Makonde, wa Makonde huwa hawaachwagi, wanaacha wao. Sasa dada wewe, huachwi kivipi? Huachwi kwa uchawi, kwa sababu wewe ni mchawi sana, unaloga sana, umemloga mwanaume sana, ndo maana huachwi. Huachwi dada kwa sababu wewe ndo mzuri duniani, hakuna mzuri kama wewe. Huachwi dada kwa mashavu yako kama unasafula, au huachwi dada kwa hilo tako lako kafurushi la mwizi. Huachwi kwa kipi? Huachwi kwa kipi? Mimi kila siku nawaambia wanawake wenzangu, hawa wanaume tuliokuwa nao kwa sasa hivi, mtu unaona anakupenda, anakujali, mahaba moto moto, mapenzi moto moto, haina maana kama uko nje ya kuchiti. Hata uwe na mtako vipi, uwe na mtako huo. Hata uwe na sura vipi, sura nzuri wewe sijui kama kitu gani, lakini still hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja. Kwani unafikiri kuachwa mpaka kubeba ile talaka nginja nginja, kubeba mizigo yako, uambiwe beba mizigo nenda kwenu? Akitoka tu akikuchiti ujue ndo kakuacha, jioni anakurudia, anarudi kwako. Kwa hiyo yani haswa wewe unaojifanyia uachi uliokuwa ndani ndio unakuwa kama vile kanyagio. Mtu akitoka anapita anaenda zake, akirudi ndani lazima afute miguu aingie ndani. Kwa hiyo yani unakuwa hivyo. Kwa hiyo akitoka kaenda kukuchiti hajakuacha, usikakuacha kaenda zake kukuchiti, au unataka kuachwa ile nginja nginja? Hata hivyo kuachwa nginja nginja inawezekana, ni vile tu mwenyewe unaishije na huyo mwanaume wako. Alafu mkae muelewe, hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Kwa hiyo huyu anajisifia kwamba mimi siachwi, mimi mwanaume wangu ananipenda mimi tu, mwanaume wangu anichiti. Dada, watoto wa mjini wapo wanawataka watu kama nyinyi mnaojitia wanaume zenu hawachiti, wanaume zenu wanawapenda. Ufanye pua hiyo kanya nyachungu iloiva. Dada, watoto wa mjini wanapenda watu kama nyinyi mnaojisifia na kusema hamwachwi, mabwana mnao, mabwana mnatamba nao. Watoto wa mjini wapo stand by. Dada, watakuchukulia uende unalia dunia ione chungu. Jiji la Dar es Salaam hili utaliona dogo dada, utazunguka kumtafuta bwana, bwana umuone kashachukuliwa, bwana kati wa kamba. Bwana atapotea kama Mbosso. Sasa nengeneka, endelea na pua yako hiyo iliyokuwa kubwa Kama nini sijui kitu gani niseme, endelea kunengeneka hivyo kwamba oh, mimi siachwi, bwana niachi, bwana anichiti. Akuchiti kwa nini? Kwa hiyo mishepu yako ilokaa, mshepu huo ulokaa sijui kama zigo la nini, ndio ujitie kwamba wewe uachwi. Shoga yangu utaachwa. Shoga yangu, na kwa ubonge huo tinginya tinginya, sijui hata kama unaweza kubinuka sarakasi kitandani. Shoga yangu utaachwa. Upo kuachwa, utaachwa. Bwana akiamua na kuacha nginja nginja. Na bwana akiamua anakuheshimu tu, lakini hakuna mwanaume ambaye hachiti. Wewe ukimwona mwanaume wako hachiti, usikae kwa watu ukajisifia mwanaume wangu hachiti. Uongo, anachiti ila anakuheshimu shoga yangu. Sasa kwa mdomo wako huo utafanya bwana asikuheshimu, anakuonyesha kwamba haya mimi nachiti. Si unataka uone? Utaonyeshwa. Maana umekaa nakwambia umekazana, mimi mume wangu anichiti na bwana wangu aniachi. Watu wanaojua mimi nitaachwa, wanaotegemea niachwe, waachwe, wataachwa wao, mimi nipo kwa bwana wangu. Sasa shoga yangu nao utaachwa. Kuna ibilisi, afu kuna watu mafisadi hao wamekaa standby wanasubiria mtu atokee ajigambe kama hivyo, watu wapite humo humo, wapite na upepo wa hidaya. Wakuvurugie mama umeachwa, wakuvurugie bwana wamchukue kwa, yani mtu yuko tayari amchukue bwana wako. Yaani watu wa mjini wako hivi, yuko tayari amchukue bwana wako, yeye yuko tayari bwana wako hata kama hana kitu, hata hela ya gesi atamlipia. Alafu akampe show ili akuonyeshe wewe ukome, akukomeshe wewe ulikuwa unajitia kizabizabina. Upo. Watu bwana wanamkodia hoteli. Upo. Watu wanamkodia hoteli, alafu wanaruka naye kama kawaida. Alafu habari zinakufikia, wanakuambia je, kakuchiti hajakuchiti? Mavi yako utalia hadi mashavu yashuke. Mashavu sasa hivi si yako usoni, mama atashuka mashavu hadi kiunoni. Mama atako hilo litaporomoka, hilo litakuwa magotini. Upo utalia wewe mpaka ulie tena machozi ya damu, ndugu yangu. Usikae ukajigamba hivyo, usikae ukajitapa. Hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Chukua hiyo, ishi nayo kunguru wewe.